Lakini kuna mtu mashuhuri ambayo Mungu anaenda kumwangusha katika nchi hii ya Kenya. Kuna mtu mashuhuri sana ambaye Mungu anaenda kumwangusha katika nchi hii ya Kenya. Na mimi nimesema kwamba sitaji ni nani, lakini wakati ambapo nimekuwa katika maombi, Mungu ameniambia kwamba nitoe unabii huu. Kuna mtu mashuhuri, kuna mtu mashuhuri sana ambaye amekuwa chukizo kwa Mungu na Mungu anaenda kumwangusha chini. Huu ndio unabii wangu kwa siku ya leo. Asante sana Digital News na Penina Rasugu Media, na wakaribisha tena hapa kwa siku ya leo kwamba tuweze kuambatana pamoja. Na siku ya leo nataka niwaingize kwanza katika Biblia. Napoangalia Samueli wa kwanza 15, neno la Mungu linasema hivi: Basi Samueli akamwambia Sauli, wewe umelikataa neno la Mungu, nawe umekataliwa na Mungu. Kwa sababu tunamwona kwamba Sauli alikuwa amechaguliwa na watu, na baada ya kuchaguliwa na watu akamwambia Mungu, tutilie huyu mafuta, na wakamtia mafuta. Basi na alipoanza kutawala, basi yeye alifika mahali akalikataa neno la Mungu, kwa sababu Sauli hakuwa chaguo la Mungu, alikuwa chaguo la wanadamu. Na the same same thing katika nchi ya Kenya, watu wengi walimuona kama rais wa Kenya Ruto kama ni chaguo la Mungu, kwa sababu walikuwa wanamuona mara mingi ameenda kwenye madhabahu, ametoa michango yake kwenye madhabahu tofauti tofauti, na hata wakati mwingine anapiga magoti yake na kulia kwenye madhabahu. So watu wakadhania basi huyu ndiye mteule wa Mungu ambaye Mungu amechagua kwamba akaweze kuongoza katika nchi ya Kenya, lakini haikuwa hivyo. Maana tunamwona alipoingia tu mahali pale, yeye alilikataa neno la Mungu, alikaliasi neno la Mungu, akakataa misingi ya kiungu na akaingilia misingi ya miungu. Na watu nauliza misingi ya miungu ilitoka namna gani? Jambo la kwanza, tunaona kwamba Mungu mwenyewe anasema kwamba Mungu ni roho na wanaoniabudu waniabudu katika roho. Kwa hiyo mambo wanayofanya yawe ni ya kiroho. Na mtu mwenye roho, jambo la kwanza, hawezi kubali miungu ya kigeni katika nchi ya Kenya. Mtu ya kiroho hawezi kubali mambo ambayo ni machukizo kwa Mungu hayawezi kuyatekeleza. Na tunaona kwamba rais wa Kenya alipoingia tu namna hii, alianza na machukizo kwa Mungu. Yale machukizo kwa Mungu ni wakati ambapo sasa yeye aliweza kuruhusu miungu ya kigeni katika nchi hii ya Kenya, akawakaribisha watu kama Bill Gates. Na unapojua vizuri Bill Gates ni mtu aina gani? Bill Gates ni mmoja wa wale makuhani wa ufalme wa giza, ni mmoja wa wale makuhani wa Freemason katika dunia hii, na akaweza kuwakaribisha mahali pale hapa katika nchi ya Kenya, na akawafanya kwamba wamiliki katika nchi ya Kenya, na wakawa hao sasa ndio ambao wanaomba mawaidha kwao. So unakuta kwamba Mungu tu aliyeanza na Mungu ameanza kukaribisha miungu ambayo ni ya kigeni katika nchi hii ya Kenya. Na unakuta watu kama hao ndio wakamshauri kwamba akitaka vizuri pesa nyingi ziingie katika nchi ya Kenya na Kenya ipate kibali katika nchi ya Marekani, aweze kuiruhusu miswada ya ushoga katika nchi ya Kenya. Na yule ambaye kabisa aliyesema kwamba Mungu aliye watu waliosema kwamba tutilie mafuta, ndio huyu amechukua kalamu na ameweka sahihi kwenye mswada wa usenge na ushoga katika nchi ya Kenya. Alipofanya hivyo, basi Mungu alimkataa. Wakati huo alipoweka mswada wa ushoga na usenge katika nchi ya Kenya, basi kibali cha Mungu kilimuondolea, Mungu akamkataa, na akawa mtu ambaye kwa sababu alianza na uasi, ameanza na kumwasi Mungu badala aanze na kumuinua Mungu, kwa sababu kusudi la rais wa nchi ya Kenya, kusudi lake ilikuwa kwamba aweze kuunganisha makabila yote, aweze kuunganisha Kenya yote. Na tuliona kwamba badala ya kuunganisha Kenya yote, alianza kuinua miungu ambaye si ya kiungu, akaanza kuinua miungu ambaye ni ya kigeni, miungu ambayo ni ya nini, ni ya kishetani katika nchi ya Kenya. So aliinua misingi mibaya katika nchi ya Kenya na Mungu akamuondokea. Na alipomuondokea, tumeona utawala wake tangu mwanzo umekuwa na dosari.
Utawala wake tangu mwanzo umekuwa na kasoro, umekuwa na shida nyingi. Badala ya kuunganisha Wakenya, badala ya kuwasaidia Wakenya, kila kitu ambacho ameingilia kimesambaratika. Tunaona jambo kwanza katika sekta ya health. Sekta ya health imesambaratika walipoleta mswada huu mpango wa SHA. SHA haijasaidia Wanakenya. Badala ya kusaidia Wanakenya, Wakenya wengi wamekuwa wakikufia hospitalini. Wengi wamekuwa wakikosa madawa hospitalini kwa sababu ya huu nini ya SHA. Unakuta kwamba SHA haifanyi kazi katika hospitali zetu. Unakuta kwamba hii SHA wakati mwingine kwamba hii SHA unakuta haifanyi kazi katika hospitali zetu za Kenya. Unakuta kwamba mpango wa SHA haukuwa wa kusaidia Wanakenya. Mpango wa SHA ulikuwa ni wa kufanya Wanakenya waingie katika matatizo, kwa sababu hospitali nyingi unakuta kwamba SHA hii unaenda unaregister, baada ya mwezi mmoja unaambiwa iko expired. Na vile tulipoangalia kwamba ile nyingine iliyokuwa pale kitambo NHIF, hakuna wakati uliambiwa ime expire. Hakuna wakati ilikuwa na dosari, lakini unakutanga imekuwa expired. Unakuta pesa nyingi pale zinaporwa mabilioni ya pesa, na unakuta kwamba ule mswada inasemekana kwamba ile NHIF ilitaka milioni 900 peke yake kurekebisha marekebisho yake, lakini wakaanzisha SHA na hii SHA ilikuwa ni billions around 100, more than 100 billions ya kutengeneza SHA. Unaona kwamba zile pesa zote ziliingia kwa mfuko wa watu tu wachache, watu wawili peke yake. Waliingia katika mkono wa mfuko wake na mtu anaitwa Duale. Kwa hivyo sasa unakuta kwamba aliyeanza na kumwasi Mungu na ni sekta ya health imeporomoka. Ukiingia kwenye sekta ya elimu pia ikaporomoka, kwamba zile pesa zilikuwa zinasaidia hata wanafunzi kusoma katika university ziliondolewa. Wanafunzi wengi hata wamekosa kumaliza masomo yao kwa sababu idara ya elimu imeporomoka. Unapotoka pale unakuta katika mambo mengi anayoguza tu namna hii unakuta yanaporomoka. Sasa unapokuta sasa uchumi ambao alikuwa amesema kwamba atasaidia mama mboga, atasaidia bodaboda, na sasa imekuwa tu ni kuahidi mambo yasiyotimia, na nyingine anaahidi uongo wazi wazi, kwa sababu Mungu ameshamuondokea. Na mtu anapoondokewa na Mungu anaingiwa na roho ya uasi. So mambo mengi anayefanya ni uasi. Unapokuta kama rais wetu amesimama kwenye mikutano, wanaanza kubishana na kutukanana na watu kwenye mikutano, tunaona kwamba hata ule uadilifu ndani yake ukaondoka. Yaani ule uungu uliokuwa ndani yake uliondoka tu siku ya kwanza alipomwasi Mungu. Sasa anaongoza katika hali ya uasi. Kibali cha Mungu kimeondoka, na wakati kibali cha Mungu kinaondoka ndani ya mtu yule, hata uongozi wake ni wa kutilia shaka. So wakati aliinua madhabahu ambayo si ya kiungu, basi unakuta kwamba uongozi wake umekuwa wa kutilia shaka sana. Na kuangalia sasa katika sekta ya mafuta, unakuta mambo anayefanya kwa sasa kuhusu sekta ya mafuta, wanaamka tu usiku na wanatangaza bei ya mafuta imepanda. So imekuwa sasa Kenya kila kitu ni mali ya mtu mmoja, kila kitu kinachofanywa ni uamuzi wa mtu mmoja. Utawala sasa umekuwa ni utawala wa mabavu. Si utawala ambao unamfaidi wana Kenya, lakini ni utawala unafaidi mtu mmoja katika nchi ya Kenya. So tatizo tuko nalo nchi ya Kenya ni kuongozwa na muasi aliyeasi Mungu, aliyekataliwa na Mungu, na ndio unakuta kwamba Kenya sasa inapoenda sasa mahali inapoelekea inaenda kutumbukia katika janga ambalo litaletea wananchi wa Kenya matatizo makubwa sana.
Mchungaji, tunakumbuka matamshi yake William Samoei Ruto wakati ambapo alikuwa naibu wa rais wakati uongozi wake Uhuru Muigai Kenyatta. Alimwambia kwamba hauwezi ukafinyilia wananchi kwa kupandisha mafuta kwa sababu vita ya Iran ama kule Russia na Ukraine haifai kuletwa ati ndio tatizo ya kupandisha mafuta. Leo hii mafuta imepanda usiku wa manane na Wakenya wanauliza vipi mambo inakuwaje? Kwa sababu wewe mtumishi umekuwa ukisema kwamba kitu chochote ambacho Rais William Samoei Ruto anajaribu kinaanguka. Labda tatizo lipo wapi?
Napozungumza nazungumza yale mambo ambayo Mungu Ameweka ndani yangu. Mambo ambayo yanayoendelea sasa ni chukizo kwa Mungu, na si kwa Mungu peke yake, chukizo hata kwa wananchi wa Kenya. Maana Kenya mahali imeelekea sasa, uchumi wa Kenya na badala ya kuinuka juu, uchumi wa Kenya umeporomoka kwa hali kubwa sana. Maisha yamekuwa magumu sana. Mambo yamekuwa magumu katika nchi hii ya Kenya. Saizi hata kupata kazi imekuwa ni shida. Vijana wetu hata kupata kazi peke yake imekuwa ni shida. Nafasi ambazo unakuta kwamba zinabuniwa za kazi ni za kurecycle watu wale wale walikuwa kitambo, wale ambao ni retired, wale ambao unakuta kwamba wanafaa kuwa ni wastaafu, hao ndio unakuta zile nafasi zinawekwa mahali zina wafavor hao, na unakuta kwamba zinabuniwa tu kwa sababu ya mtu mmoja ama wawili kufaidika katika nchi hii ya Kenya. So unapoangalia mambo ya mafuta yanayoendelea katika nchi ya Kenya, si jambo ambalo ni la kufurahisha. Ni mtu mmoja tu katika nchi ya Kenya anataka kujifaidi. So swali ni hili, hata akichukua Kenya yote itamfaidi nini? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba maisha ya mwanadamu ni kama maua. Maua hunyauka. Maua hupendeza kwa wakati na pia yananyauka. Kwa hivyo mambo yanayotendeka katika nchi ya Kenya, unapokuta tu ni mtu mmoja ambaye sasa anataka kufaidika na rasilimali zote za Kenya na kutojali mwananchi, kilio cha Wakenya kinafikia Mungu, na kilio cha Wakenya wakati kimemfikia Mungu, kuna watu ambao Mungu anaenda kuwaangusha katika nchi hii ya Kenya. Na mimi pia natoa unabii wangu kwa sasa. Kuna mtu mashuhuri sana, na mimi simtaji jina kwa sababu pia hata ya security yangu simtaji jina, lakini kuna mtu mashuhuri ambayo Mungu anaenda kumwangusha katika nchi hii ya Kenya. Kuna mtu mashuhuri sana ambaye Mungu anaenda kumwangusha katika nchi hii ya Kenya. Na mimi nimesema kwamba sitaji ni nani, lakini wakati ambapo nimekuwa katika maombi, Mungu ameniambia kwamba nitoe unabii huu. Kuna mtu mashuhuri, kuna mtu mashuhuri sana ambaye amekuwa chukizo kwa Mungu na Mungu anaenda kumwangusha chini. Huu ndio unabii wangu kwa siku ya leo. Haya, kuna swali lingine?
Pasta, labda tukikamilisha, tumemwona Rigathi Gachagua ambaye alikuwa naibu wa rais William Samoei Ruto akimkashifu na kumwambia kwamba asijaribu kupandisha mafuta wiki iliyopita, na pia tukamuona Kiharu MP ambaye ni Ndindi Nyoro pia akimwambia the same, akimwambia amefinya Wakenya na kodi ipo juu, na sasa hivi wakipandisha mafuta ni kumaanisha Mkenya mama mboga boda boda ambaye alisema kwa serikali yake ndio wataumia. Ni kumaanisha kwamba hawa ambao wako huku nje, kuna mtu yuko kwa serikali ambaye anamkula William Samoei Ruto chini ya maji kuambia wengine kile ambacho kinapangwa kule ndani.
Kuna kitu ambacho ninachosema hapa sasa katika nchi tunayo sasa, rais wetu wanaomshauri sasa ni watu wanaompotosha. Wanaotoa ushauri kwake ni watu ambao hawana taaluma ya ushauri na ni watu ambao hawana maono mazuri katika nchi ya Kenya, na wengi wao wanaomshauri ni maadui zake, kwa sababu watu wanaona kwamba ni watu wa karibu. Mtu kama Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah hatakii rais mazuri, lakini amejificha pale akiambia rais tuko pamoja, lakini mambo yote anayoshauri rais ni ya kummaliza rais mwenyewe. Kuna watu unapoona wamekaribia karibu karibu na yeye pale wanapotoa ushauri kwa mtu kama Kuria. Kuria, jambo la kwanza, Kuria ni mlevi. Kuria ni kama amepoteza fahamu, na sasa kushauriwa na mtu mwenda wazimu sidhani kama inaweza kuongeza lolote katika mafanikio ya wana watu wa nchi. Tunaangalia hapa watu kama wakina nani kana kuna mtu kama Sudi. Sudi licha ya kuwa yeye ana mali nyingi, lakini nafikiri Sudi ushauri wake ni binafsi, ni personal. Ushauri wa Sudi unakuanga personal.
Kwa hivyo watu wengi wanaoshauri rais ni maadui zake, kwa sababu mashauri wanayempatia yote ni ya kummaliza, kwa sababu kila hatua rais anachukua maishani mwake ni ya kummaliza kisiasa. Kila hatua anayechukua ni ya kummaliza siasa. Hatua aliyochukua katika wizara ya afya ilikuwa ya kummaliza kisiasa. Hatua ambaye amechukua katika kila hatua yote katika nchi ya Kenya unakuta ni ya kummaliza kisiasa, na hatua ambayo amechukua jana pia ya kupandisha mafuta ni ya kummaliza yeye kisiasa. Kwa hivyo sasa rais wetu badala ya kuinuka chini, kuinuka juu, anaenda akirudi chini, umaarufu wake unaenda ukididimia, unaenda ukididimia. Sasa hizi I think mahali ambapo umaarufu wake uko saa hizi I think ambao ni kama ni 0.3 na Out of 10.
Out of 10.
Sasa hiyo ni 0.3, naenda akididimia na akiendelea hivyo atafika mpaka 0%. Na asipojiangalia vizuri mwaka huu ukiisha umaarufu wake utakuwa ni 0%. Kwa hivyo natumai kwamba ni vizuri akae chini aone kila anachofanya, kila hatua anayochukua ni ya kummaliza. Anapoenda kuzungumza habari ya maendeleo ya kujenga barabara, anazungumza na kuahidi watu, anatoka mahali pale na lile analolifanya halitimizwi. Kwa hivyo umaarufu unazidi kushuka na kushuka. So kila hatua anayechukua, hatua ya elimu Kenya pia ambaye alichukua ya kutusaidia wanafunzi wa Kenya pia imemrudisha chini. So kila hatua anayochukua ni ya kumrudisha chini, ni ya kumumaliza. Kama hii hatua amechukua ya mafuta ni ya kumumaliza kabisa kisiasa, kwa sababu mara mingi anapoenda kwenye mikutano, watu wengi ambao wali kwenye mikutano pale wanaambiwanga nyamazeni, maana akitoka hapa kila mtu atashiba, kila mtu ataweka chakula mezani. So unakuta kwamba wananchi wa Kenya hawamfuati, hawakuji kusikiliza mikutano ya rais kwa sababu wanampenda. Wako pale kwa sababu ya njaa, wanajua mahali ambapo wamepita, kila alicho nacho wakule, na baada ya kukula wakisha shiba, basi waimbie wimbo wa rais, watakupiga. Kuna wengine watavalia tu yale mavazi ya UDA kwa sababu wako na njaa, lakini baada ya kukula kushiba, basi utakuta kwamba hawatakuwa na raha na rais tena. Unaangalia hata wale Wakorino waliokuwa pale, wale wanasema kwamba ni Wakorino fake ambao walikuwa katika nini, katika State House, walikuwa wameenda pale tu kwa sababu ya tumbo zao, na unakuta kwamba Wakorino waliokuwa pale sio real Wakorinos. The real Wakorino sio watu wa kwenda kuhongwa. The real Wakorino husema ukweli. The real Wakorino wanamwambia, wanamface kwa macho, wanamwambia rais wetu, hapo umepoteza njia na rais wetu umekataliwa. Lakini the real Wakorino waliokuwa pale ni wale nini, ni brokers wa Wakorino wakiongozwa na Karangu. Karangu is a broker Mkorino, ambaye labda kazi yake tu ni kwenda pale afaidike, atajua atapata nini, na tena ni content creator, eh? So unakuta sasa nao kila hatua anayechukua ni ya kumumaliza.
Pasta, labda swali la mwisho hapa ambao Wakenya wameiulizia sana kwenye mitandao ya kijamii kutoka wakati ambapo rais alichukua hatamu yake kuwa rais wa hii taifa la Kenya. Wanauliza vipi mambo ambayo rais wa sasa aliyafanyia mustaafu Uhuru Muigai Kenyatta ambaye alikuwa rais wa nne pale. Kwa nini hayo mambo yote ambayo alimfanyia ndio yanafanyika siku hizi kwa maisha yake wakati ambapo yeye ni rais kwa sasa?
Maandiko yanasema kwamba mtu huvuna kile ambacho amepanda. Jambo la kwanza alimdhihaki sana Rais Uhuru, alimtusi sana Rais Uhuru na akamwambia mambo ya kuudhi sana, na nafikiria mambo yamechangia yeye kurudi chini, yamemchangia yeye umaarufu wake wa siasa kurudi chini, kwa sababu pole, lakini ingawaje umetuinterrupt, lakini sawa tu.
Poa poa. Amalizia.
Yes. Sasa unakuta Rais Ruto alipokuwa makamu, sehemu zote alienda, alimtusi Uhuru, akamwambia mambo machungu, Nayo ndio tunaona sasa katika siasa za wakati huu, naona watu wote wanapoenda wanamtusi Ruto, watu wote wanapoenda wanaongea kinyume na Rais Ruto, ni yale aliyopanda. Kwa sababu apandaye mtu huvuna. Na unaona mambo mengi anayofanya sasa, anayefanyika kwake ni yale aliyopanda yeye na mikono yake mwenyewe. Na hata mwenyewe na nashukuru kwamba Rais Ruto Uhuru alimhurumia. Rais Ruto hakuna wakati aliweza kutuma watu kwenye mikutano ya naibu wa Rais Ruto alipokuwa naibu wa rais. Rais Uhuru hakutuma watu askari kwenda kuvuruga mikutano yake, hakutuma askari kwenda kupiga nini kutupia watu nini kutupia watu tear gas hata kwenye makanisa.
Tear gas.
Lakini tunaona sasa yeye anayefanya ni worse kabisa, kwa sababu unajua sasa unasema mkuki ni tamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni chungu.
Mtamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu.
So yale aliyokuwa anafanya kwa Uhuru yalikuwa matamu sana, lakini kwake anayefanyiwa sasa ni machungu sana. So mimi tu ushauri wangu kwa rais, akumbuke mahali ambapo alianzia, na nasema kwamba mtu anapopotea arudi katika njia kuu, akaulize njia zamani ilikuwa inapitiwa wapi, akapita katika njia, kwa sababu tunaona kabisa ameondoka katika njia, na sasa uongozi wake sasa ni wa kutilia shaka, na kibali cha Mungu kiliondoka na kiliondoka kabisa.
Labda tukimalizia Pasta, kuna mtu angependa kukujua ama kuongea na wewe, labda utawapa namba ya simu ambao atakuwa labda anakufikia nayo.
Na nimesema kwamba wewe unataka kunifikia, nipigie simu katika mashauri tu ya kiroho, kwa sababu jambo la kwanza mimi natoa ushauri na mwongozo wa kiroho. Usije ukaniuliza mtumishi wa Mungu, unapoangalia rais atakuwaje, unapoangalia nini, mimi nipigie kwa sababu ya shida ya ulio nayo, tuombe Mungu akutendee. Na kabla sijakupa namba, pia kumbuka kwamba tuko na foundation hii ambayo tunahitaji hata wewe pia uweze kutushika mkono katika hii foundation, kwamba pia tunahitaji hata donation yako katika hii foundation. Hii foundation siwezi nikalaani peke yangu. Hii foundation siwezi peke yangu, nahitaji pia msaada wako. Nahitaji pia wewe unitumie bando moja ya unga kwa sababu ya wamama wenye kwenye slums. Nahitaji bando mbili, nahitaji bando tatu. Nahitaji pia nguo, nguo ambazo uko nazo na pia na viatu ambazo hautumii na zile zinaweza valiwa na mtu, mradi zisiwe zimeraruka. Iwe ni kiatu ambacho kimevaliwa na mtu, mradi kwamba isiwe imeraruka, na zingine ambazo zi matambara nafikiri hatuhitaji. Tunahitaji tu nguo ambazo inaweza valiwa na mtu, hata kama ni nguo kuu hapa, hata kama ni ile ambayo ni second hand, lakini inaweza valiwa na mtu na afurahi kwamba amevaa nguo. Na pia hawa watoto pia wanahitaji vitabu, wengine wanataka kurudi shuleni, na kuna watoto hata wasichana ambao wanahitaji pia hizi zinaitwa ni sanitary pads. Labda uko mahali pale unaweza sema mimi nitasimama nazo nao na sanitary pads, na wengine tutasimama na vitabu pia. Watoto wenye slums pia hao wanahitaji kuonyesha upendo, na pia hata pia tunahitaji donation yako kwa sababu ya kazi ya Mungu tunapoipanua, tunahitaji donation yako pia. Tunahitaji mabati, pia tunahitaji speaker, pia tunahitaji gitaa, tunahitaji keyboard, tunahitaji vitu vingi katika ufalme huu kufanya hii kazi ya Mungu. Kwa hivyo kama Mungu anaweza kuja uweze kutoa donation yako kwa sababu ya kitu kimoja, tutashukuru sana. Nambari yangu ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom.